Of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Juma Online TV. Usahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kupata update zote za kijanja ambazo zitakuwa zina happen in town. Call me Mr. Mastol, that's my name. But this time around Rayvanny King Vanny ameachia track yake mpya ambayo ameshirikishwa na Vanessa Mdee. Mama mwenye masauti yake bwana, mama mwenye matashtiti yake mjini, mama maarufu kuliko wasanii wote wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania. Ngoma yao inaitwa Bado. Ni bonge moja la video na ni bonge moja la audio kama vile ambavyo umesikiliza. So Vanessa Mdee amekuwa ni mmoja kati ya wasanii wa kike ambao wanaaminika leki noma noma. Baada ya tetesi zilizojulikana kwamba Vanessa Mdee amedrop kimapenzi na msanii Juma Jux, basi Vanessa Mdee nguvu yake nyingi sana aliegemea sana kwenye kazi. Alitoa ngoma yao moja na Juma Jux ambayo inaitwa Smaku, imefanya vizuri sana katika platform zote za muziki na imefanya vizuri pia YouTube ambayo ilipanda kwenye YouTube channel ya Juma Jux. Lakini baada ya hapo Vanessa Mdee akaja na bonge moja la chupa, bonge moja la ngoma ambalo linaitwa Moyo. So kama umesikiliza Moyo, audio yake na video yake, hebu niambie Vanessa Mdee kuna kitu gani ile aongeze, au Vanessa Mdee kuna kitu gani apunguze, au Vanessa Mdee ametisha ile kinoma noma kwenye ngoma ya Moyo. Drop your comment kupitia Juma Online TV. Lakini baada ya Moyo sasa ndo tunakuja kupokea ngoma jipya kabisa ambalo linaitwa Bado, akiwa amemshirikisha Rayvanny King Van from WCB. Bana, Rayvanny this time around kuna matetesi bwana ambayo yanakuwa anazuka hapa na pale kwamba Rayvanny ni mmoja kati ya msanii WCB ambaye anaandaliwa vema kuja kumfunika Harmonize Makonde from Mtwara. Licha bwana ya Harmonize kupewa ubunge na mheshimiwa rais katika hotuba yake, bado wanazengo wanasema kuna fitna hivi zinakuja kufanyika kwamba Rayvanny ampindua Harmonize kimziki. So kitu hicho watu wamekuja kuprove vipi? Siku mbili siku tatu kadhaa Rayvanny amedrop ngoma mbili mfululizo baada ya kudrop ngoma ambayo ameshirikishwa na Nurfati, msanii ambaye anatoka Mambele. Video yake ilitoka na ilikimbiza ile kinoma noma YouTube. Yani ndani ya masaa 17 video tayari ilikuwa na viewers milioni 2, kitu ambacho kimemfanya Rayvanny kusogea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, tukiwa tunazungumzia international. Lakini baada ya hapo Rayvanny akaja akachia jiwe lake jipya kabisa ambalo linaitwa Chuchumaa. Kabla hajamaliza akaachia tena ngoma yake nyingine ambayo amshirikisha msanii wa mbele. So hii back to back back to back ya Rayvanny unaweza kabisa kuona ni msanii ambaye anaandaliwa kufika sehemu fulani, lakini kusema kwamba anaandaliwa ili kuja kumfunika Harmonize, mimi na wewe hatujui. Lakini kama unajua zaidi, share na sisi, drop your comment kupitia Juma Online TV. Lakini pia unaweza ukawa na maoni yako mengine bwana, kuhusiana hivi ni kweli Harmonize anaweza kafunikwa na Rayvanny akiandaliwa? Pia tunahitaji comment yako hiyo hiyo kupitia Juma Online TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of Vice Magic Attraction, Ifo Feme, Fome Digdiente. Mimi naitaga Konki. Nakukumbusha tu usahau kusubscribe Juma Online TV ili kuweza kupata mastori yote ya kijanja ambayo yatakuwa na happen in town, lakini pia kusaidia kushare, utakuwa umetisha ile kinoma noma. Don't go anywhere, have a nice day.